President Kenya mzima. Mimi leo iko kitu imefanya nikafika huku. Iko agenda ambayo nilikuwa nataka kusend. Ya kwanza, mtu amenituma niwasalamie ni Babu Owino.
Mwambie akuje hapa pia.
Babu aliniambia, nafikiri ataongea na speaker. Aliniambia kwamba by next week anataka akuje hapa na Olekina tukuwe na debate kutoka saa 8 mpaka saa 1 usiku.
Ehe.
Asante.
Mpaka che.
So ata confirm na speaker na anaongea pia na ule jamaa anaitwa nani?
Mpaka che.
Ule jamaa anaitwa huyu jamaa anaitwa au mjukuu wa bunduki.
Ati Nuru. Ati Nuru.
So aliniambia kwamba by next week anapanga ili akuje na kina Olekina hapa wakuwe na debate kutoka saa 7 iende mpaka saa 1, na itakuwa si itakuja hapa kama mheshimiwa, atakuwa pia atakuja hapa apangwe. Hiyo siku huyu speaker ndiye atakuwa anamwambia kaa usikize watu wengine ndio wewe uongee baadaye, na akakubali.
Baadaye tampanga.
Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea kidogo, na hiyo ni kitu kwangu ni non issue, na hata kwa Babu Owino pia ni non issue, ni story ya Salasya. Mi Salasya na Babu wote ni mandugu zangu, na mimi singetaka situation ambayo tunaanza kukua na vita, hata Babu Owino hawezi furahia, kwa sababu ambition na vision ya Babu Owino ni kubwa sana than Nairobi. Iko kitu ambayo Babu anaangalia mbali, ambayo tunahitajiana. Hatutaki hii vita ikuwe ya kwamba sasa itakuwa hapa ya kwamba tunaanza kusumbuana eti yo, hii ni vita between Luhya na Luo. Juu kitu moja inaanzanga hivyo na inakuja inafanya nini? Ina grow.
Jogo nyaka luwa, jogo nyaka luwa.
Mimi kitu najua ya kwamba niliongea na Babu leo sana na nani pia akanipigia simu, anaitwa Salasya. Akanipigia simu sana. Na Salasya nikauliza Salasya, Babu hana capacity. Hata kama kuna capacity angejiweka namba 2 kwa hiyo opinion poll. Babu angejiweka namba 1, angekubali Ndindi Nyoro wa UDA akuwe mbele yake. So na hiyo ni non issue kwa sababu nyinyi, wewe unatoka Kakamega, Babu ako Nairobi, ambition zetu ni tofauti. Babu anataka governor 2027, Babu anataka kwenda beyond governor hizo miaka zinakuja, but kwa sasa hii tuko nyuma ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, include Babu Owino.
Amolo Odinga. Jalala.
Sasa huko mbele nikaambia Salasya tutahitajiana kwa sababu mimi siwezi wa advice wote wako parliament. Gaucho mimi bado niko kando kando ya barabara, niko kwa kiti ambayo ina salary, lakini mimi advice niliwapea ya kwamba nyinyi wote mnahitajiana kwa sababu in 20 kama Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wakiexit kwa politics ya Kenya, then itapata Gaucho ako kwa race, itabaki kama huyu speaker wangu ako mahali, itakuwa Babu Owino anataka nini mahali fulani, na huyo Salasya pia atakuwa anataka kitu fulani, ambao sisi wote tutakuja pamoja tukitafuta hii kiti ambayo wakina Gachagua wakivaa koti kubwa wanasema eti wataongoza 100 years.
Gate.
Tunasema ya kwamba mimi naambia Gachagua ya kwamba ongea tu hivyo na madharau, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba ikishinda Raila Amolo Odinga, then ujue tutakuwa na group ya kina Babu Owino na mimi Gaucho nitakuwa MP mali fulani. Hiyo wakati tuta make sure ya kwamba kama hii kura haiwezi chukuliwa na kura, then mimi group ya Babu Owino, Simba Arati, Olekina na wengine tunajua njia ambayo tutaichukua nayo. Na mimi nasema hivi,